Mama, mimi ndiyo naenda. Ubaki salama. Sawa mwanangu, ila leo ninaomba uende ukakutane na mtu ambaye nilitaka kwenda kukutana naye. Ni mambo yangu ya biashara. Sijisikii vizuri sana. Nitamtafuta nimweleze kwamba kuna mwanangu atakuja hapa. Tafadhali sana mwanangu. Haya mama, usijali, mimi nitaenda kukusaidia kukuwakilisha. Asante mwanangu kwa kujali.
James, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba kuna semina na itafanyika wiki ijayo. Ni ya muda kama wiki 2 tu. Mnatakiwa mwende wafanya kazi kama 20 tu. Sawa sawa. Bosi, hiyo nzuri sana hiyo. Yaani maana hatujahudhuria semina siku nyingi sana. Sasa kila kitu nimeandalia wapishi na mahitaji mengine mengine. Maana kule mnakoenda siku hizi ni maeneo ambayo bado hayajaendelea sana. Na naomba nikukumbushe James, nawategemea sana. Hii safari ni kwa faida ya maendeleo ya kampuni yetu na ukuaji wake. Usiwe na shaka bosi wangu, kila kitu kitakuwa tu sawa na kitaenda kama unavyotaka. Sawa, kama hivyo hamna neno. Ila ngoja mimi nitoke nikafanikishe baadhi ya mambo, tena nitawajuza. Sawa bosi, hamna neno, karibu sana.
Mkuu, habari za kazi?
Oh, safi tu Mwadawa. Unaendeleaje madam?
Naendelea vizuri sana boss. Ila ujio wangu nimekuja hapa ni kuomba ruhusa mara moja, maana nimeitwa kule magereza ambapo nilikuwa nakaa nimefungwa. Kuna fomu natakiwa niende nikasaini. Kwa naomba ruhusa yako.
Wewe tena? Hamna shida, wewe nenda tu, usiwe na hofu.
Asante bosi. Utaniandikia sijui karatasi ya ruhusa?
Mwadawa, mtoto mzuri. Wewe nenda, mimi ndo nimekuruhusu. Mimi ndo niko juu hapa, nimekuruhusu, hakuna kukuuliza zaidi yangu. Nenda, kuwa na amani.
Asante sana bosi, asante. Acha mimi niende.
Ila Mwadawa mama, naomba unisikilize kwanza mara moja tu. Kuna kitu nataka nikueleze.
Sawa mkuu, nakusikiliza bosi wangu.
Vizuri. Mwenzio huyu rafiki yako Aisha anaonekana hataki kabisa uwepo wako hapa shuleni. Maana jana alinifuata hapa ofisini kwangu na kuja kunilalamikia kwamba kwa nini umerudishwa kazini. Na mbaya zaidi akaenda mbali zaidi kwa kutaka wewe ubadilishwe shule, ukafundishe shule nyingine, sio kurudi hapa. Mwadawa, kuwa makini. Umerudi hapa kufanya kazi, fanya kazi. Sawa?
Aisha, kwa nini afanye hivi wakati mimi sijamfanya chochote? Bosi, mimi nikuhakikishie, mimi nimebadilika kabisa. Nimebadilika, mimi sio Mwadawa wa kipindi chote kile cha nyuma. Lakini kwa nini Aisha bado ananichukia? Kwa nini? Unakumbuka siku ile mlivyokuja kuniona gerezani, nilivyoomba kwamba niongee na Aisha peke yake? Mkuu, nilikaa chini naye nikamwomba msamaha sana, na akasema kwamba amenisamehe. Kumbe bado ana kinyongo na mimi. Nitafanya nini mimi bosi? Yaani basi tufanye tu kama anavyotaka, unihamishe kituo, labda nitakaa kwa amani.
Na ndo hivyo, ila wewe kurudi hapa sio maamuzi yangu.
Mimi maamuzi haya nimepata kutoka juu, ndio maana umerudishwa kazini. Mi peke yangu singeweza kufanya maamuzi yote haya.
Sawa, sawa mkuu, sio maamuzi yako, lakini unaweza kwenda ukaongea na hao wengine ambao waliofanya maamuzi juu yangu. Haiwezekani iwe hivi. Aisha, nimemkosea nini mimi wakati alinitamkia kwa mdomo wake kwamba amenisamehe? Eh? Kwa nini awe tena na kinyongo? Mazingira yatakuwa magumu sana ya kazi hapa nikiendelea kubaki.
Mwadawa, tafadhali usijisikie vibaya na usilie. Nimekueleza haya ili tujue hali halisi ilivyo, na nitafanya kwa upande wangu, nitawaita ili niongee na nyinyi, muendelee na kazi kufanya kama zamani, sawa? Usiawazie haya tena, sawa eh?
Sawa mkuu, mi nimekuelewa, ila imeniuma sana hili swala. Itanitoa kwenye mudi yangu ya kuja kufundisha hapa kila siku kwa kuhisi sipendwi. Kingine nisije kuwekewa vitu vibaya mimi. Eh? Kumbe tu watu hawanipendi humu ndani. Imeniuma sana, imeniuma.
Please usihofie, sawa? Mimi nitaweka sawa kila kitu, sawa eh? Haya, unaweza kwenda kwenye shughuli yako, then nitawaita siku nyingine kuwakalisha ili muweze kumaliza tofauti zenu, sawa Mwadawa?
Sawa mkuu, acha mi niende. Aisha, kwa haraka tu. Hivi ulifikiri sitajua? Eh? Kwa hiyo wewe ulitaka mimi nihamishwe kituo cha kazi, si ndio? Sasa nakupa pole, mwanahizaya mkubwa wewe. Yaani Mwadawa, uko serious kweli? Unakuja kunitusi mbele ya wanafunzi darasani kweli? Heshima ya wapi hii eh? Ndo jinsi ulivyojifunza magereza hivyo? Mkuwa basi, ila sitavumilia hili, lazima nikalipoti kwa mkuu kabisa. Nakwambia. Unaongelea kuhusu nini? Heshima ya magereza? Alafu unasema kuripoti. Okay, njia nyeupe, pita. Aisha, nikukumbushe tu, kaa chini tafakari, kaa chini tafakari, kaa chini tafakari. Kingine, jaribu kumjua unayepambana naye ni nani, sawa? Angalia usije ukapoteza vitu vyako vya muhimu. Chao. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini kusema hivyo? Bila shaka ni Mr. Ndolo.
Yeah, Mr. Ndolo.
Mwadawa, mtoto wa Bizakia, catering mama.
Oh, karibu sana. Mamako alinipigia simu kwamba amepata dharura, atakuagiza uje. Asiye hongera sana, unajali sana muda. Karibu sana.
Asante sana, asante.
Utapendelea kuagiza nini?
Maji tu yatanitosha Mr. Ndolo.
Okay, ngoja nimwite waiter akuletee. Ehe, kwa hiyo utaenda kumwambia mama kwamba kazi itaanza wiki ijayo. Nachoomba kwenu muandae vifaa vyenu mapema kabisa, na Nimekuja na menyu hapa ili iweze kuwapa mwongozo wa nini muandae. Sawa?
Mi nimekuelewa sana bosi, na nikuhakikishie tu kwamba kila tulichojadili hapa nitampelekea mhusika bila hata kupunja neno.
Unaonekana una akili sana. Hivi unajishughulisha na nini? Tafadhali kama hutojali kuniambia.
Kusema ukweli, Mr. Ndulu, mimi ni mwalimu tu wa sekondari ya Mtakuja.
Aha, ndo maana hongera sana. Kumbe nimekaa na mwalimu hapa wa shule kubwa sana. Ndo maana unaonekana una akili sana. Maana kufundisha ile shule unahitajika na uwe na kipaji cha ziada.
Hase, asante.
Mi naona nikuache, maana tumejadili vya kutosha na hakuna kilichobakizwa. Tunaweza tukaagana, maana kuna sehemu natakiwa niwahi, kuna kikao.
Nashukuru sana na sina neno juu ya hilo, na imani pia tumejadili ndio vya kutosha, na ujumbe wako utafika sehemu husika.
Haya, kingine nimefurahi sana, nimefurahi sana kufanya mazungumzo na wewe. Uwe na wakati mwema.
Asante sana Mr. Ndulu, nikutakie tu wakati mwema.